Hila na mipango mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, nasi mamlaka yako, neema yako na nguvu zako ewe Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama sasa hivi na muda huu mfalme wa mbinguni anahitaji kula na kunywa mezani pako ewe Bwana. Inasi Mungu wako mtakatifu aje kuongoza vyema na kufundisha, akatamalaki mahali hapa, akatuongoza katika hekima, ufahamu na maarifa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nahitaji baraka zako, neema yako na nguvu zako. Mungu, naomba usitupungukie kwa utukufu na kutuomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utaratibu wa kanisa tumepewa somo kutoka kitabu kile cha Marko sura ile ya 9 mstari ule wa 9 hadi ule wa 13. Marko sura ile ya 9 mstari ule wa 9 mpaka ule wa 13. Marko sura ile ya 9 mstari wa 9 mpaka ule wa 13. Marko sura ile ya 9 mstari wa 9 mpaka ule wa 13. Karibu mmoja asome.
Nasoma kwa jina la Yesu. Marko Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 9 na kuendelea. Na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Wakalishika neno lile, wakiulizana wao kwa wao, huko kufufuka katika wafu maana yake ni nini? Wakamuuliza wakisema, mbona waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Akajibu akawaambia, ni kweli Eliya yu aje kwanza na kurejeza upya yote, lakini pamoja na haya ameandikiwaje mwana wa Adamu ya kwamba atateswa mengi na kudharauliwa? Lakini nawaambia Eliya amekwisha kuja, nao wakamtenda yote walioyataka, kama alivyoandikiwa.
Amen.
Amen.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Kichwa cha somo kinatuongoza kwa maneno yanayosema, tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu. Tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu. Tunaingia kwenye kipindi cha kumbuka majira ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapoendelea kujifunza katika hili somo, unakuta kwamba tunapozungumzia habari ya kuhusu majira ya kumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni maneno ambayo tunakutana maneno ambayo yamezungumzwa na Yesu Kristo mwenyewe. Ukianzia pale juu kabisa unakuta kwamba anasema, akawaambia, amini amini nawaambia kwamba watu kama hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapoona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa alikuwa akizungumzia habari ya kuhusu mauti. Walishindwa kumtambua anapozungumzia mauti anamaanisha kitu gani, kwamba kuna watu wengine hawataonja mauti kabisa mpaka ufalme wa Mungu utakapokuja. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapozungumzia habari ya kuhusu mauti, kuna mauti za aina tofauti tofauti. Mauti ya kwanza ni ile mtu alikuwa anaishi duniani, baada ya kuwa amefariki dunia anakuwa hayupo tena. Tunasema kwamba ni mauti, ameshafariki, hayupo tena. Lakini mauti inayozungumziwa hapa kwa sehemu kubwa ni ile inayozungumziwa mtu unaweza kuwa una jina la kuitwa hai, lakini kumbe umekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Si unaweza kuwa mnanielewa vizuri hapo? Yaani una jina la kuitwa kuwa hai, lakini kumbe umefanya nini? Umekufa. Yaani tafsiri yake kimwili uko hai, lakini kiroho umekufa. Sasa ile mbele za Mungu inahesabika kwamba umekufa, lakini nafasi ipo.
Neema bado ipo ya kutubu. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza katika mistari, ndipo sasa ameendelea kusema, anasema naye walipokwisha akishuka mlimani, akawatazama wasimweleze mtu walioyaona mwana wa Adamu mpaka atakapokuwa amefufuka katika wafu. Kwamba Yesu Kristo alipokuwa kule mlimani pamoja nao wanafunzi aliokuwa nao kule mlimani alikuweko Petro, Yakobo na Yohana. Alipokuwa akimwomba Mungu, ghafla alishuka wingu zito, akatokea Eliya na Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Alipotokewa Eliya na Musa, ndipo Petro anapozungumzia Bwana Yesu kwamba tujenge vibanda vitatu. Lakini baada ya kuwa ametokea, tunapozungumzia habari ya kuhusu Musa, Musa alizaliwa hapa hapa duniani, aliishi hapa hapa duniani, ndiyo yule kihistoria aliyewaongoza wana wa Israeli kutoka ile nchi ya Misri kwenda ile nchi ya ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndiye aliyeongoza kutoka ile nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi. Tunapozungumzia habari ya kuhusu Eliya, ndiyo yule aliyekuwa ameisimamisha mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5. Kuna watumishi wote ambao walikuwa wakiishi hapa hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Historia ya Musa baada ya kuwa amefariki, kwa ufupi ni kwamba yeye alipofariki tu alizikwa na Mungu mwenyewe. Lakini alionekana wapi? Akitokea mbinguni baada ya kuwa Yesu yuko duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapozungumzia historia ya Eliya, ndio yule ambaye alikuja akanyakuliwa na upepo wa kisulisuli kwenda mbinguni. Basi hao ndio walimtokea Yesu akiwa akiomba kule mlimani, akiwa Yesu, Petro, Yakobo na Yohana. Ndipo sasa alitokea pale. Alipokuwa akitokewa pale, ndipo sauti ilisikia kutoka mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu niliyependezwa, mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikieni yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu wapendwa, wa kumsikiza ni Yesu Kristo. Kwa kuwa tunamwamini Yesu Kristo, inatupasa tumsikilize Yesu Kristo. Na katika namna ya kumsikiza Yesu Kristo, maana inatupasa tusikilize utaratibu wa sheria zake na amri zake na tutembee katika sheria hizo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukitembea katika maagizo ya Yesu Kristo, hakika tutafika mbinguni. Tukitembea katika maagizo ya Yesu Kristo, hakika tutamuona Mungu. Tukitembea katika maagizo ya Yesu Kristo, hakika tutaurithi uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Mrs. Yesu. Ndipo ameendelea kuzungumza. Anasema wakalishika ile neno wakiulizana wao kwa wao, huo ufufuo, huko kufufuka katika wafu maana yake ni nini? Wakamuuliza akisema, mbona waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Bwana Yesu apewe sifa. Mrs. Yesu. Wanaendelea kuulizana wao kwa wao kwamba huo ufufuo maana yake nini? Yesu Kristo alikuwa akitabiri mauti yake kwamba yeye hata kama atakufa, lakini siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Kwa hiyo kila anayemwamini Yesu Kristo maana yake atafufuka na Yesu Kristo katika wafu. Kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba unaweza kuwa na jina la kuitwa hai lakini kumbe umekufa. Maana yake inatupasa tu katika wakati wa kutengeneza maisha yetu kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mrs. Yesu. Imetupasa kutengeneza maisha yetu kwa Yesu Kristo kwa kumwamini Yesu Kristo. Maana yake yeye ndiye ufufuo na uzima. Kwamba unapokuwa unaishi katika maisha ya kumtumaini na kumtegemea Yesu Kristo, hata kama ukifa mbele za Mungu uko hai. Maana utafufuka pamoja na Yesu Kristo na kuurithi ule uzima wa milele. Lakini ukiwa na jina la kuitwa mfu moja kwa moja, maana yake una jina la kuitwa hai, lakini kumbe kwa sababu hujamwamini Yesu Kristo na kumpa maisha yake mbele za Mungu, unahesabika kwamba umekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hebu tumpe Yesu Kristo maisha yetu. Tumwamini Yesu Kristo. Tuache kufanya mambo yaliyo maovu, tutende yaliyo mema, na hatimaye tutarithi pamoja ule uzima wa milele pamoja na Yesu Kristo. Maana yeye ndiye aliye na mamlaka, yeye ndiye aliye ufufuo na uzima. Kwa kumwamini Yesu Kristo hata kuacha. Kwa kumwamini Yesu Kristo hakika utaurithi ule uzima wa milele. Yesu Yesu. Akajibu akawaambia, ni kweli Eliya yuaja kwanza na kurejeza upya, lakini pamoja na haya imeandikweje mwana wa Adamu kwamba atateswa Mengi na kudharauliwa. Lakini ambaye Eliya amekwisha kuja, nao wamemtenda yote waliotaka kama ilivyoandikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo waliendelea kumhoji kwamba kabla ya kuja kwako Yesu Kristo, tuliahidiwa na manabii, Torati za manabii imesema wazi kwamba atatangulia kuja Eliya. Ndipo Yesu Kristo anatoa majibu ya kwamba Eliya amekwisha kuja, lakini naye wamemfanyia wanavyotaka. Tunapozungumzia habari ya kuhusu Eliya ambaye amekwisha kuja, manake kabla ya Yesu Kristo alitangulia kuja Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ndiye roho ya Eliya ilikuwa ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba Mungu alimtuma yule mjumbe kwa ajili ya kuja kuandaa watu wampokee Yesu Kristo. Na ndio maana Yohana Mbatizaji baada ya kuwa amefika tu, cha kwanza katika maisha yake alikuwa anaishi porini, na chakula chake kikuu ilikuwa ni nzige na asali. Bwana Yesu apewe sifa. Akaendelea kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu kwamba watu watubu dhambi na kumwamini Yesu Kristo. Ndiye Yohana Mbatizaji alianza ule ubatizo ya kuwabatiza watu katika ule mto wa Yordani. Bwana Yesu apewe sifa. Mrs. Yesu. Mrs. Yesu. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya kuhusu Yohana Mbatizaji, maana ndiye Eliya mwenyewe. Na sasa ndio Yesu anaanza kuwapa majibu ya kwamba Yohana Mbatizaji amekwisha kuwapo, naye wamemtenda jeuri, wamemfanyia wanavyotaka wao, walimuua wasimtambue kwamba ni mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Na Yohana akawa anabatiza akiwaambia wazi kwamba mimi nabatiza kwa maji, ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Cha msingi ni kumwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Unapomwamini Yesu Kristo unabatizwa ule ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Kwamba kwa mtumishi kama mtumishi kama mchungaji anakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Anayethibitisha ule ubatizo ni Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hebu tumpe Yesu Kristo maisha yetu. Tunapokufa tukafuka pamoja na Yesu Kristo. Tusiwe tukawa tuna majina ya kuitwa hai na kumbe tumekufa. Yaani tuko hai kimwili lakini kiroho tumekufa. Yesu Kristo anatuhitaji tuwe hai kimwili na kiroho pia. Bwana Yesu apewe sifa. Ili siku anapokuja kuichukua kanisa, mimi na wewe tuweze kufika mbinguni. Mimi na wewe tuweze kwenda mbinguni. Naomba tusome Mathayo 11 mstari wa 14. Mathayo 11 mstari ule wa 14.
Soma katika jina la Bwana.
Amen.
Na ikiwa mtataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Mwenye masikio na asikie. Lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki? Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia.
Amen. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Ukianzia ule mstari wa 11 pale juu, ndipo unapata majibu ya kwamba tunapozungumzia habari ya kuhusu Eliya, ndiye Yohana Mbatizaji ambaye Mungu alimwandaa kuja kuwaandaa watu kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tumekwisha andaliwa kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo, kwamba afanyike kuwa Bwana na Mwokozi katikati ya maisha yetu. Huyu Yesu Kristo ndiye aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya kuja kuukomboa ulimwengu. Tunapozungumzia habari ya Yesu Kristo, yeye ndiye aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya kuja kuukomboa ulimwengu, kutukomboa mimi na wewe. Kwa hiyo kwa kumwamini Yesu Kristo, hakika tutaurithi ule uzima wa milele. Kwa kumwamini Yesu Kristo, hakika tutafika mbinguni. Kwa kumwamini Yesu Kristo, hakika tutaupata ule uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya kuhusu Yohana Mbatizaji, alitumwa na Mungu, alikuja kwa ajili ya kuja kutuandaa. Yesu Kristo ndiye amekuja kukamilisha. Kwa hiyo kila anayemwamini Yesu Kristo hakika ataurithi uzima wa milele. Kwa hiyo na ndipo kuna maneno kusoma mstari wa 12 anasema hivi: tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu watauteka.
Bwana Yesu apewe sifa. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu watauteka. Anapozungumzia wenye nguvu watauteka, ni wenye nguvu za namna gani? Anapozungumzia wenye nguvu watauteka, maana yake ni yule anayemwamini Yesu Kristo kwa uaminifu pasipokuwa na michanganyo. Maana Yesu Kristo hataki michanganyo. Wale wote wenye juhudi ya kumtafuta Yesu Kristo kwa nguvu zote pasipokuwa na michanganyo ndio watakaoteka ufalme wa mbinguni. Hajazungumzia nguvu za kufanya kazi, ni nguvu za kumtafuta Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu wapendwa, tuwe na juhudi ya kuteka ufalme wa Mungu. Tuwe na juhudi ya kumtafuta Yesu Kristo ili tukaurithi ile uzima wa milele. Tuwe na juhudi ya kumtafuta Yesu Kristo ili tuweze kufika mbinguni. Wanaposema atauteka, maana ni wale wenye juhudi ya kumtafuta Yesu Kristo. Usipokuwa na juhudi ya kumtafuta Yesu Kristo, hakika hutafaulu kuuteka ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu unapatikana bure pasipo gharama yoyote ile. Gharama ni kumwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Gharama ni kumpokea Yesu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Gharama ni hiyo tu. Cha msingi tuogope kuitwa majina ya watu wanaoitwa wafu, kwamba tuna majina ya watu walio hai lakini kumbe ni wafu, tumekufa. Hebu tumgeukie Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu unapatikana bure. Neema ya Mungu bado ingalipo. Na amesema wazi kwamba wenye nguvu ndio watakaoteka ufalme wa mbinguni. Tuwe na juhudi ya kumtafuta Yesu Kristo ili tukauteke ule ufalme wa mbinguni. Mungu alibariki neno la uzima. Naomba tusimame, mmoja ashukuru kwa ajili ya neno. Naomba tusimame washirika. Karibu mmoja ashukuru.